Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye kiongozi wa taifa hili Rais William Samoei Ruto ameweza kutoa sababu kubwa ambayo inafanya taifa hili kuweza kufilisika ama serikali kuweza kukosa kuwalipa mishahara wale ambao ni wafanyikazi wa umma, hususan wabunge na wafanyikazi mbalimbali wa umma. Kulingana na Rais William Ruto, ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba serikali ya sasa iko na madeni chungu nzima, akisema kwamba serikali iko na madeni ambayo inadaiwa na madeni hayo yameweza kufanya serikali hata kushindwa kuweza kuwalipa wafanyikazi wa umma pesa zao ama mishahara yao kwa wakati ufaao. Ikumbukwe kwamba kwa sasa serikali ya Kenya inadaiwa shilingi trilioni 9.2, pesa ambazo Rais William Ruto anasema kwamba ni pesa mingi sana ikilinganishwa, akisema kwamba ni deni ambalo ama ni deni kubwa sana ambalo limekuwa mzigo kwa taifa hili. Hata hivyo, Rais William Ruto amefunguka na kusema wazi kwamba yeye na serikali yake ya Kenya Kwanza watajaribu kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanawalipa mishahara wafanyikazi wa umma na pia kuhakikisha kwamba hawatakopa madeni kutoka kwa zile benki za dunia. Kulingana na Rais William Samoei Ruto, anasema kwamba jambo ambalo limeweza kufanya serikali yake kuweza kushindwa kuwalipa mishahara wale ambao ni wafanyikazi wa umma ni kutokana na madeni ambayo taifa hili linakumbwa. Na wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto anafaa atumie mbinu ipi kuhakikisha kwamba labda yale madeni ambayo yanakumba taifa hili yanaweza kuondolewa? Nipatie maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.